Sasa tuna dakika kama chache leo, tuna dakika 2 hapa, nitaelezea hii mashine kwa kina. Ni mashine ya kutengenezea tambi, na mashine hizi nilielezea katika video iliyopita, zilikuwa za aina tatu tofauti tofauti, yani sehemu ambazo wanazalizishia. Kuna za India ndio ambayo ile mimi ninayo hapa na nitaelezea kwa kina jinsi gani inafanya kazi, na kuna za China ambazo zinakuwa zile kama za bati, na kuna za German. Sasa tuachane nazo hizo mbili kwa sababu sina hii ninayo leo, nataka nielezee. Ina stresa 8 ambazo zinakuwa zinatumika katika kutengenezea zile kutoa shape za tambi, na katika lebo hapo unaona kabisa hapo jina labda imetengenezwa wapi, na ni production ya ngapi, batch namba ngapi, inafanya kazi gani, zote unaeleza katika hiyo lebo yake hapo, instruction manual. Na pia ina handle hii juu kwa ajili ya kushikia mshikio. Na kumbuka haina ile regulator ya chini, labda unataka kufungua kwa upande wa chini, haina ile ya China, zile zote zinazo na zile za German. Kwa hizi hapa ni nzuri zaidi kwa sababu unawezekana ukajaza tambi kupitia mlango mmoja tu wa juu, na ukipress inatokea katika upande mmoja. Zile za chini kama zinafunga juu zinafunga na chini, maana yake siku nyingine ukitaka kujaza tambi utakuta chini labda imeregea, kwa hiyo unakuta ule uji wa tambi unapita chini, unakuwa unatokea juu unatokea na chini. Kwa hiyo sio nzuri sana. Kwa mimi kwa ushauri wangu ungeweza kuipata hii hapa, itakusaidia vizuri. Na mashine hii gharama yake ni shilingi 35,000. So if you are interested, unaweza kunipigia muda wote. Namba zangu za simu 0684863138, na kuna namba ya Tigo 0718567689. Usipate hata shida sana, nitakuwekea katika description area pale, utaona kabisa namba za simu, unaweza kunipigia. Kwa aliye Dar es Salaam anaweza akakutana na mimi hapa Tabata Mwananchi kwa ajili ya kupata mashine hii hapa. Kumbuka mashine nimekwambia ni nzuri, inafanya kazi zaidi, yaani nguvu yako tu kufanya hiyo kazi, na hizi pesa zinakuwa zipo 8, unaweza kuzihesabu mwenyewe ukapata 8, na inatumika moja moja kwa kila wakati. See you next time. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Kumbuka unaonekana kwa hapa.